Yesu Kristo.
Sasa nisikize kitu.
Utofauti.
Sasa nisikize.
Ngoja nimalize. Kama saa hii hiyo verse ambayo unasoma saa hizi umesema mambo na mfalme ambaye alitolewa gerezani.
Gerezani. Hiyo ni Mashujaa Day kule.
Sisi hakuna mtu tunatoa gerezani.
Sasa sikiliza basi.
My brother.
Bwana Francis, Bwana Francis, Bwana Francis, Bwana Francis, wewe ni Mkristo na mimi ni nani?
Sisi ni kusherekea, tunasherekea. Mimi ni Mkristo. Wewe ni mwana wa Mungu kama mimi.
Na mimi ni nani? Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu, mwana wa Mungu.
Sawa. Sasa fanya hivi. Do you have any question? Any question? Kwa sababu mimi Muislamu naamini Yesu ni mtume wa Mungu. Angalia kidogo basi.
Wacha nisimame kama wewe.
Akaba usimame, nasema hivi, mimi naamini Yesu ni Muislamu, mtume wa Mungu, hakufa, hakusulubiwa, si mwana wa Mungu, ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wacha nisimame.
Ndio imani yangu.
Lakini
Subiri basi. Sasa je, una swali yoyote nikupe mwalimu?
niko na swali.
Uliza.
Nataka tukiwa na wewe, wacha kunipatia mwalimu.
Anakupa mwalimu tu.
Usinipatie mwalimu kwa kwanza, nataka nisomewe hiyo neno ambayo umesoma saa hizi.
Ehe. Gani hiyo?
Kwa sababu wakati mwingi tunajipata tukienda mlama ama tunachanganya ili tuweze kufunga watu wengine macho, watu ambao wanafaa kujua kweli.
Amin. Kitu
Nataka tusomewe hiyo neno ambayo umesoma saa hizi, ili mimi kulingana na ngoja my brother, kulingana na mimi na kulingana na Roho wa Mungu ambaye ako ndani yangu nitaweza kuitafsiri vizuri.
inasemaje? Kwa hivyo roho ako ndani yako.
Asante.
Sasa sikiliza basi.
Roho wa Mungu ako ndani yangu.
Sikiliza hii maneno mimi ninayosema ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu.
Tuachane na Yesu kwanza, tuachane na Yesu.
Nani? Niotoe neno gani?
Kuna neno mmenisomea hapa, nataka unisomee my brother.
Sasa hiyo neno mwenye amenifundisha mwenye, sikiliza hiyo neno kabla Roho Mtakatifu ashuke, ngoja.
Ngoja kidogo.
Unataka Roho ashuke? Kabla ashuke, ngoja.
Roho ako ndani yangu mimi.
Ako ndani yako, ashashuka.
Ngoja. Hajashuka, ako ndani yangu.
Ako ndani yako kabisa, una hakika?
Ako ndani yangu. Sio hakika, mimi Roho wa Mungu ako ndani yangu.
Hebu patie. Ati roho ya nani?
Roho wa Mungu. Wakati Mungu aliniumba, ngoja kidogo. Wakati Mungu aliniumba yeye, alipuliza roho wake ndani yangu.
Kwa hivyo kwa roho ya nani?
Na sio mimi peke yangu. Hawa watu wote wako na roho wa Mungu ndani yao.
Kweli kabisa.
Asante.
Sasa hii maneno, hiyo aya
Nataka tusomewe hiyo aya ambayo umesoma
mwenye ameniambia nisikize basi kidogo, dakika moja, 1 minute.
na kusikiza.
Hiyo aya mwenye ameniambia niende nisome, huyu kwa hapa. Hebu Muhammad. Hiyo aya.
Wacha kunipeana.
Aya ndo alinipa. Hebu njoo.
Usinipeane kwa sababu usinipeane.
Huyu ni kijana mdogo alinipa hiyo aya nisome. Sasa nisikize basi kidogo, 1 minute basi.
Unajua my brother, nimekuja kwa mkutano wenu.
Bwana Francis. Bwana Francis kidogo kidogo.
Asante.
Hiyo verse mwenye amenipa ni huyu. Sasa yeye is in a better position to explain the verse he gave me.
Asante.
Haya, karibu Muhammad.
Asante. Ningependa tuweze kusomewa hiyo verse kwa sababu iko kwa Biblia ambayo ile mimi naamini, alafu kisha nitakupatia ueleze huyo mfalme ambaye alitolewa gerezani, kwa sababu mimi najua hata saa hii President ambaye ni Ruto akitaka kuhurumia watu wachache watoka gerezani, na ile gereza, kama mimi nimefungwa, kuna wakati nilikuwa industrial area na nilikaa mwezi moja, na mahala pale tulikuwa na madaktari, tulikuwa na MPs, tulikuwa na governors, tulikuwa na walimu, tulikuwa na watu tofauti, na mtu yeyote anaweza tolewa gerezani. Lakini kulingana na venye nimesikia mahala hapa, kuna mfalme mmoja, sio Yesu, ambaye alitolewa gerezani. So nataka tusomewe hiyo haya, alafu kisha my brother utaweza kunieleza. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asante sana ndugu yangu anaitwa Francis, sio? Asante. Ni vizuri watu hao wote wamesimama hapa wamekuja kupata elimu, na sisi mimi na wewe ndo tunasaidiana kuwafundisha. Kwa hivyo isikuwe ni jambo ambalo litaleta wahaka, tunataka tulete upendo pamoja. Asante sana, nimeshukuru namna unavyofundisha. Naomba usirudie taratibu kitabu cha Yeremia 52:31, alafu akisoma taratibu, naomba tuwe, nilikupa muda tu ukazungumza. Haya, endelea.
Naomba kidogo tafadhali, hiyo haya ambayo imesomwa na huyo my brother ambaye amekaa chini, tuirudie kidogo.
Haya, mpe mic. Si hiyo hiyo tunarudia, hiyo hiyo tunarudia, si hiyo 52:31 Yeremia.
Asante. Naam.
Hiyo hiyo rudia, lakini ikirudiwa nisikilize vizuri, si umeongea, nisikilize vizuri. Unapoona Waislamu wanasoma aya hiyo, Hakuna Muislamu yoyote anasema huyu ni Yesu. Hakuna Waislamu yoyote wanasema hii ni Krismasi. Hapana. Waislamu wanachosema kwamba tarehe 25 Disemba pekee inayopatikana kwenye Biblia ni mtu aliyeachiliwa gerezani. Wala hatujasema kwamba nyinyi mnasherehekea mtu aliyeachiliwa, wala hatujasema mnasherehekea Independence Day ya Waisraeli. Tunasema tukio ilitokea, inawezekana ikakutana, bahati mbaya inaweza tukio ikakutana kwa tarehe hiyo hiyo, vitu mbili zikafanyika kwa siku hiyo hiyo, inawezekana. Kwa hivyo aya hiyo sisi tumeipata tu, tunasoma kwamba mfalme Yehoyakini aliachiliwa tarehe 25. Hiyo iko wazi, tusoma, rudia taratibu.
Haya. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ehe, safi, ndiyo, ndiyo, safi sana. Alifanyeje? Ndiyo, ndiyo. Ehe, Mpe. Umeelewa andiko iko vizuri?
Nimepata vizuri.
Basi ni hivyo tu, sio kwamba sisi tunawakashifu.
Ile kitu ambacho ningependa tuweze kuelewa, ni vizuri wakati tunafunza hata kama ni Korani na Biblia, tusiruke maneno, tuweze kwenda pamoja, ile ambayo itabeba uzito, kwa sababu sisi zote tuko hapa kama vile umesema, ni kusikizana.
Ndio, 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 kweli. Aha, ndio, kweli kabisa
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu mahala hapa, na mwenye anaweza fikiria ni mkamilifu anaweza kuwa anajidanganya.
kabisa. Ni mwongo huyo.
Mimi ni mtoto wa mama, wewe ni mtoto wa mama.
Aha, kabisa
Sisi zote tulikuja na njia moja ambaye ni Mungu, tofauti tu
kabisa. Aha, ndio.
Muhammad, sisi tunasema Yesu, wengine wanasema mwingine.
Aha, ndio, ndio,
Kuna wengine wanasema Yesu wao hata saa hii wanamwabudu wakimuona, wengine wanasema hivyo tofauti tofauti, kama vile my brother amesema mambo ya Ukatoliki.
ndio. Aha, aha,
Wakatoliki wako na mambo yao, lakini njia yao moja tu, wanasema mambo ya ufalme wa Mungu.
ndio, kweli.
So hii neno ambalo my brother amesoma na akakaa chini, kuna vile anailenga, ni kama wakati huo mfalme alitolewa gerezani, ni kama wana wa Israeli ama Waisraeli ndio wanasherekea mtu fulani ametoka.
Aha, ndio. Sio kweli, sio.
Ni kama wakati huo
Wewe angalia, angalia, tuongee taratibu.
ndio nasema mtu yoyote, my brother,
Angalia kidogo kidogo, tunajua tuko kuelewana.
tuko kuelewana,
Ukisema kwamba huyu alikuwa analenga fulani, maana yake unajua mawazo yake, na hakuna anayejua mawazo ya mtu.
sijajua mawazo yake, lakini wakati mtu
Hajasema hivyo. Angalia kidogo
anaongea, mimi mtanijua, unaweza nijua na kuongea kwangu.
kidogo, basi kidogo kidogo tu. Sisi Waislamu tunavyoamini tarehe 25 Disemba pekee ambayo maandiko yameandika ni mtu ametolewa gerezani, si ni kweli? Wala sio sherehe wala sio ibada, sawa? Lakini baada ya sisi kuwepo duniani tunaona kuna watu wanasherehekea tarehe 25 ambayo haikuwepo kwenye maandiko, lakini mtu anaweza akasherehekea kwa njia yake yoyote, wala sisi hatuna shida na hiyo, sawa eh? Na wewe umetumia maneno mazuri ukasema tofauti yetu sisi na nyinyi ni Muhammad na Yesu, si ni kweli? Hiyo ni maoni yako, lakini sisi katika Waislamu tofauti yetu sio hiyo. Sisi Yesu tunamkubali wala hatumpingi, tunampenda na tunamkubali. Tofauti ni kwamba nyinyi namna mnavyomwamini Yesu ni tofauti na namna Biblia ilivyomweleza. Hiyo ndio shida.
Biblia inamweleza,
Inamweleza vizuri, lakini nyinyi mnamweleza vingine.
Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alimtoa mwana kwa sababu yangu na kwa sababu yako wewe.
Ndio. Andiko sasa iko wapi?
Hiyo ni andiko alitoa.
Andiko toa.
Inasema katika kitabu cha John
Aha. Ndio.
3:16.
Haya, soma.
Biblia inasema namna gani?
Haya, tunasoma hivyo, usiona tunasaidiana taratibu, wala hakuna wahka wala afkani. Twende vitu baba.
Yohana 3:16.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Asante.
Mhm.
Alitoa mwana wake ambao walikuwa wamemwamini.
Ndio. Aha. Sasa hivi tu umesema tusiruke andiko, usiruke andiko.
Hatutaruka andiko hata kama vile, wacha nisome.
Rudia vile ilivyokuwa.
Kwa nini mumeweka Biblia hivi na Qur'an mumeweka vizuri?
Imekaa sana muda, ni kupasua tu.
Asante.
Alafu huyu Joseph ndo anapenda kupasua sana hapa.
Tuko hapa kufurahia huyu.
Ndo anapasua Biblia sana, hapendi Biblia.
Ni vizuri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee,
Kwa maana jinsi hii ndiyo. Aha. Rudia vizuri. Umekosea kidogo tu.
ili,
Rudia vizuri, kuna kitu kidogo tu umeruka.
wacha nisirudie mbali, mwana pekee. Mimi hapo ndio unataka kusikia.
Sitaki kusikia mwanaye pekee.
Unataka kusikia hapo, mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali, ngoja nimalize, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Hebu nielezee hiyo andiko namna unavyoelewa.
Sikiza vizuri my brother, Mungu ambaye tunamwamini sisi wote, wacha tuache Muhammad na tuache Yesu, yeye ni baba yetu, ni ukweli.
Asante Francis. Ndio. Aha. Asante. Asante.
Mungu aulizangu maswali,
Ndio.
ndiyo maana Biblia inasema, najua si Qur'ani sijaisoma vizuri, hata wakati anaumba mbingu na nchi hakuna mtu alikuwa pale, yeye alikuwa anasema kuwe na kunakuwa.
Ndio. Asante.
Mungu haulizangu maswali.
Kweli.
Ngoja nimalize na mambo ya Mungu. Hakuna mtu hata malaika wanajua hata mawazo ya Mungu.
Kweli.
Kwa Mungu kupeana Yesu Kristo sio kusema ya kwamba alimaliza wana wake.
Aha. Aha.
Mimi nahubiri ama nawaambia kupitia Roho wa Mungu ambaye ako ndani yangu, kwa sababu, ngoja kidogo my brother, kwa sababu hata kabla ya Yesu kulikuwa na wana.
Ao na aha. Ndio.
Ni kweli ama si kweli?
Sijui, pengine unifundishe.
Adamu alitoka wapi? Adamu alitoka wapi?
Adam alikuwa
Unamjua Adamu wewe?
namjua.
Alikuwa wakati wa Yesu?
Alikuwa kabla ya Yesu.
Alikuwa kabla ya Yesu?
Ndio.
Alikuwa mtoto wa Mungu ama hakuwa?
Alikuwa kiumbe wa Mungu, hakuwa mtoto wa Mungu.
Alikuwa kiumbe wa Mungu.
Ndio.
Okay, sawa. Wewe unaamini pande hiyo. Mimi najua Adam alikuwa mtoto wake Mungu, one of the sons.
Aha. Okay.
Kwa sababu ndio nawaambia wewe huwezi uliza Mungu maswali. Umwambie Mungu, mimi ningependa ikuwe hivyo, yeye ndiye anachagua.
Nikuulize kitu kidogo Brother Francis.
Wacha nimalize kabla uniulize.
Aha. Ndio.
Kwa nini hujawahi question ama hujawahi uliza Mungu, kwa nini uliumba mbingu na ukaumba dunia? Kwa nini tunatofautishana mambo ya Yesu peke yake?
Asante. Kwa sababu gani tunatofautiana mambo ya Yesu? Nitakujibu. Ila mimi kabla nikujibu hiyo nataka nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa heshima na kuna kingine kinaitwa dharau. Sawa, si ni kweli?
Ni ukweli.
Hizi vitu mbili ni opposite. Haiwezi kuwa sawa pamoja, si ni kweli?
Ni ukweli.
Unaposikia wewe na mimi tumezaliwa na wazazi wetu, si ni kweli? Na kuwa mimi baba niko na baba na babangu ananiita mwanangu, si ni kweli? Mungu ametujalia mimi na wewe tuweze kuzaliwa na wazazi wetu, sawa? Si ni kweli?
Ni ukweli.
Lakini hiyo yote kuzaliwa na wazazi wetu haimaanishi ni uwezo wa wazazi wetu, bali ni uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Mungu anaumba kwa different angles, ni kweli?
Ni ukweli.
Umenielewa?
Unanifurahisha.
Ameumba Adam kutokana na amemtoa kutoka kwa mchanga, from nothing, akamleta duniani, sawa?
Ni ukweli. Ni ukweli. Hapo ndio tulitoka.
Adam hana baba wala mama, si ni kweli?
Hana baba, hatujasikia.
Wala mama, sawa eh? Baada ya hapo ni pasta mwenzako anataka unisikie, hata mimi simu yangu inapigwa hapa, nimeacha kwa sababu ya mafundisho. Mpe mic.
Haya, niko hapa.
Mtu wa pili akaumbwa Hawa, mama yetu, sawa?
Ni kweli.
Kutokana na mbavu za Adam, sawa? Hawa hakuwa na mama, sawa eh?
Ni kweli.
Ametokana na Adamu peke yake, si ni kweli?
Hiyo ni kazi ya Mungu sasa.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo hii ni creation part 2, si ni kweli, ya binadamu. Mara ya kwanza umeumbwa from without father and a mother. Mara ya pili umetokana from father but not mother, sawa? Mara ya tatu tumeumbwa mimi na wewe. Unajua Mungu alijalia wazazi wetu wakafanya shughuli, tukatokana kutokana na baba na
Kutoka na baba na mama kwa uzao wa Adamu.
sawa eh? Ikabakia moja. Mungu ili akamilishe, kwa sababu Mungu mambo yake lazima ikamilike, si ni kweli?
Kweli.
Imebakia lazima apatikane binadamu mmoja duniani ambaye anatokana na mama bila ya baba. Umeelewa?
Kwa sababu kuna yule anatokana na baba peke yake, hana mama, ambaye ni Hawa. Kuna yule ambaye ako na baba na mama ambaye ni mimi na wewe. Kuna yule ambaye hana baba hana mama ambaye ni Adam. Sasa lazima ipatikane kuna yule ambaye ametoka bila baba. Bahati ikamwangukia Yesu mwana wa Maria.
Mwana wa Mariamu.
Kwa hivyo Mungu ili kumuumba Yesu alikuwa anakamilisha maumbile yake. Ndio maana Yesu akatamka maneno haya 19:4 kitabu cha Mathayo. Si unaona tunafundishana taratibu. 19:4 Mathayo. Twende vitu.
19:4
Mathayo.
inasema hivi,
Ndiyo.
Akajibu akamwambia,
Yesu anajibu anasema, Bwana Francis,
hamkusoma ya kwamba
nyinyi hamkusoma ya kwamba
yeye aliwaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo ndiyo
aliwaumba mwanzo, aliwaumba mtu mume na mtu mke.
ndiyo mpe. Yesu anatufundisha, anasema Mungu aliyetuumba sisi ameumba mwanaume na mwanamke na nani?
Na mwanamke
Kwa hivyo ukiona mwanaume hapa duniani ni kiumbe wa nani?
huyo ni Mungu.
Ni kiumbe wa Mungu, sawa? Ukimwona mwanamke ni kiumbe wa nani?
Wa Mungu
Sio mtoto wa nani? Yesu anasema kazi ya Mungu ni kutumba sisi wanaume na wanawake.
aliumba,
Kazi ya uumbaji ni ya nani?
ni Mungu anaumba
Ukiniona mimi hapa nimeumbwa na nani?
na mfano wa Mungu wewe, na Mungu
Nimeumbwa na nani? Sio mfano, ni kazi yake mwenyewe ameniumba, si kweli?
na mfano wake wewe.
Nataka kazi ya Mungu. Mfano tutarudia, tunaenda step by step, usichanganye vitu mbili.
Utarudia, kazi ni yake, kazi ni yake, kazi ni yake.
Asante sana.
Asante.
Kwa hivyo Mungu ndio aliniumba mimi.
Ni wewe alikuumba,
Kwa hivyo mimi ni kiumbe wa nani?
wewe ni wa Mungu wewe.
Sio mtoto wa nani?
Kwa nini usikuwa mtoto?
Kwa sababu nina baba na mamangu.
Wewe uko na baba na mama, lakini tuko na baba na yule ambaye ako juu mbinguni, ambaye ni Mungu mwenyewe.
Nani alikufundisha kwamba? Hebu nikuulize kitu kimoja.
Sisi wewe, my brother, wewe ni wa nani wewe?
Angalia. Ngoja kidogo.
Wewe unaita Mungu nani?
Sikiliza, mimi namuita Mungu muumbaji wangu aliyeniumba.
Aliyekuumba. Tofauti ya kuzaa na kuumba ni nini?
Tofauti ya kuzaa na kuumba ni hivi 64:8 Isaya.
Tofauti ya kuzaa na kuumba.
Ndio tofauti 64:8 Isaya kama sijakosea.
Hebu nisomee. Kwa sababu inaonekana mara hapa, unajua wakati mwingine tunaweka Mungu in questions.
Yaani taratibu.
Wacha nikwambie kabla ni kwa sababu nitaachia brother yangu hapa kwa sababu mimi sina muda.
Angalia Francis. Najua unataka kuondoka sasa.
Hapana, hata ukiangalia mimi siwezi ondokea wakati watu wanapata ukweli, kwa sababu kuna watu, unaona, kuna mtu ambaye ako kwa gari yangu hapa tayari amesha wazee.
Nakuomba dakika mbili. Kidogo kidogo Francis. Asante. Nataka basi nikwambie kitu moja. Ndio maana nikasema pointi yangu ni kwamba kuna tofauti ya mpe tu, kuna heshima na kuna dharau, sawa eh?
Hebu nisomewe hii. Kuna
Mimi na wewe, wewe una mtoto bila shaka, sawa? Mimi na wewe tunahitaji watoto kwa kitu gani? Kwa sababu leo utamhitaji mtoto wako, kukiwa na shida unamtuma, ukizeeka anakusaidia, si ni kweli?
ni kweli, ni kweli.
Wewe Mungu hazeeki, si ni kweli?
Mungu azeki,
Mungu hasaidiwi, si ni kweli?
yeye ni muumba.
Mtoto wa kazi gani?
Mtoto, wacha nikwambie, hakuna wakati, wacha niwaambie, hakuna wakati Mungu ameshawahi kuja kufanya kazi yake pasipokuwa wewe. Ni kweli ama si kweli?
Mungu anafanya kazi yake mwenyewe tu.
Anatumia watu
Anafanya kazi yake mwenyewe.
my friend, wewe unaamini Mungu?
Angalia. Ngoja kwanza.
Ngoja nimalize. Wewe unaamini Mungu?
Ngoja nikufundishe.
Ni wakati mgani wewe ulikutana na Mungu akifanya kazi?
Ngoja nikwambie.
Hii nyumba ni yeye alijenga ama ni wewe?
Haya, tulia sasa.
Wacha nimalize.
Tulia, tulia sasa nikufundishe hiyo.
Nikikuuliza swali na wewe unanijibu.
Ndio nataka nijibu sasa, usichanganye vitu.
Hii nyumba ni wewe ulijenga ama ni Mungu?
Nijibu ama nisijibu?
Jibu.
Asante sana. Sasa tulia nijibu.
Asante.
Hiyo ndio najibu. Unaposikia Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake, sawa eh? Mwenyezi Mungu anatumia pawa zake zozote, kama vile ulivyoanza mwanzo ukasema Mungu anasema kuwa na inakuwa, si ni kweli?
Na power ni gani?
Anatoa amri, sawa eh?
Power ni gani?
Amri, power ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, sawa?
Anatumia gani? Ndio nataka uniambie.
Anatumia power ya neno ya kwamba wewe utafanya na kukontrol, anakukontrol anavyotaka yeye.
Asante.
Leo Mwenyezi Mungu kama hataki hii nyumba ijengwe hapa, hakuna yeyote duniani atajenga, kwa sababu yeye ndo anatoa amri.
Hakuna mtu atajenga. Hapo ndio nilikuwa nataka ukuje.
Nimeshafika.
Mungu anatumia watu kufanya kazi yake.
Asante sana.
Kwa hivyo hiyo yote ambayo tunaona inafanyika ni kazi ya Mwenyezi Mungu, si kweli?
Hapo ndio nilikuwa nataka Basi wacha nimalize sasa kabla niondoke.
Sawa? Ngoja nataka kumaliza.
Swali yangu ni moja. Kama Mungu ndiye anafanya venye anataka, kwa nini asitoe mtoto mwingine wake?
Asante, ndio nilikuwa nataka uulize hivyo, maliza hata hiyo Isaya 64:8. Sisi huwezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ukisema Mungu ana mtoto, maana yake kuna siku Mungu atakuwa na kizazi ambaye atamwita Mungu babu. Kama vile Yesu akizaa mtoto, huyo mtoto atamwita Yesu Mungu babu, atamwita Yesu baba.
Huyo atakuwa mjukuu wa Mungu.
Hiyo sasa itakuwa ni matusi, itakuwa sasa ni ukoo, utakuwa na familia ya Mungu sasa. Wewe ukisema kwamba Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wako hawezi kumwita Mungu baba, mtoto wako atamwita Mungu babu. Sasa baada ya siku ikifika, babu anazeeka. Hiyo ni madharau na ni matusi kwa Mungu. 64:8 Isaya. Alafu mpatie mwingine huyo, ashaelewa tu tatizo lake tu, hataki kanisa ianguke. Twende vitu
Haya, huyo akashanichanganya kabisa.
64:8.
Lakini sasa
Lakini sasa unaenda? Aya, sawa, nenda basi. Aya, nenda. Aya, Mungu akubariki. Kesho urudi, lakini
Lakini unakutananga wakati mgani?
kila siku hapa saa 10 mpaka saa 12.
Lakini sisi sote tukae tukijua sisi ni wa Mungu moja,
Sisi ni viumbe wa Mungu, sote ametumba yeye. Sawa eh?
sisi ni viumbe wake, na yeye ako na uwezo wa kufanya venye anataka.
Basi hakuna mtu anamuuliza, kweli kabisa.
Na ndio maana wakati Yesu anaingia kwa meli angeulizwa swali.
Angeulizwa, ndio maana akampatia Mary zawadi, akampa mtoto wa miujiza,
Mungu akiingia hapa atake kuchukua huyu ama mimi, hakuna mtu atamuuliza swali,
wala hakupigii simu, anafanya kazi yake mwenyewe.
anafanya kazi yake. So kama nyinyi pande hiyo mnaamini hivyo, na sisi msituruhusu,
Sisi tutawasaidia, tutasaidiana fikra ili tufike kwa Mungu wa ukweli.
tutasaidiana tu. Asante.
Asante, barikiwa. Kesho ndio Bwana Francis. Hebu mpatie Bwana wa mwisho.
Naomba mnipatie barabara.
Hajaongea kabisa. Mpatie nafasi kidogo Bwana Francis apite.
Leo karibu nisikie Mungu ana mjukuu.